E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tunaanzia pale tulipokomea na moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuzungumziwa hapa kwenye mitandao ya kijamii, na mimi nikasema bwana, si mbaya, wacha nikusogezee mwana Together. Watu wengi wanatamani kweli kweli kutaka kujua sura ya mtoto wa Paula, lakini ndo hivyo kiukweli, familia imejitahidi kuficha kwa hali na mali kuhusiana na sura ya mtoto wa Paula. Inawezekana kuna vitu ambavyo labda wao wanapanga, labda itakapofikia mwezi fulani au atakapofikia umri fulani ndipo atakapopostiwa na vitu kama hivyo. So unajua tena wahusida ni nyingi, kero ni nyingi. Unajua tena mtoto akipostiwa sasa hivi watu wataanza kufananisha, mara anafanana na Mwijaku, wengine watasema anafanana na Osama, wengine watasema anafanana sijui na nani. Kwa hiyo kero zile zitakuwa ni nyingi. Watu wanasema kama tu ambavyo hajaonekana, lakini watu wameanza kusema eti mtoto anafanana na Rayvanny. Vipi kama akionekana? Maana yake si ndo atakuwa anachukua pua na nini wanafananisha na Rayvanny, alafu inakuwa tena ni kashesha, au sio? Yeah. Kwa hapa bwana, kuna video ambayo imeweza kupostiwa na Kajala Masanja kupitia akaunti yake ya Snapchat, video ambayo inamuonesha bwana akiwa na mjukuu wake Princess Amara, wakiwa wanaangalia midori midori na nini, si unajua tena Coco Melon sijui nini. So hapa Kajala by the way hakuandika chochote, lakini Watanzania wamekuja na kuchukua na kusema kwamba Princess Amara pamoja na bibi yake wanaangalia Coco Melon hadi raha. Mimi anasema kwamba na wenzangu mambo ni bomba, bibi na mtoto, bibi na mjukuu. Sasa kwamba hivi Kajala Masanja anashindaga kwa mwanae, manake watu wanaulizana Kajala Masanja anashindaga kwa Paula pale kwa Marioo. Na Marioo by the way alifanyia interview akasema kwamba Kajala waga na mara nyingi sana aga huko pale na akijaga analetaga chakula kama wali, maharage, makande, chapati. Unaona bwana, akasema hivyo ndo vyakula vyake pendwa ambavyo Marioo anavipenda, ambavyo mama mkuu wake Kajala Masanja anapokujaga pale nyumbani kuja kuwatembelea, basi anakuja navyo, Marioo aga anafurahia sana. So watu waka connect dot na kuanza kusema kwamba ndio maana Paula kumbe hajui kupika kwa sababu mumewe analishwa na mama mkwe wake. Mumewe analishwa na mama mkwe wake. Kwa hiyo huyu akaja akasema umeniwahi aisee, hata mimi nitaka kuuliza hivyo hivyo kwamba sasa hivi anaishi kwa mwanae. Kwa sababu kwamba kwani cha ajabu ni nini? Au hamjui kama kulea kunahitaji usaidizi? Mama kushinda kwa mwanae kumsaidia kulea mjukuu, hilo nalo ninakuuliza kweli. Unaona bwana kwamba mama kushinda kwa mtoto wake Paula, Kajala Masanja kushinda kwa mtoto wake Paula, au mama yoyote kushinda kwa binti yake binti yake labda akiwa katika uzazi, ni swala la kuuliza kweli kwamba bwana, siku zote mtu akisha ajifungua anahitaji msaidizi. Lakini pia ile shauku ile ya Kajala Masanja, labda sio unajua tena mjukuu ndo kwanza bado ni mpya mpya, naye ndo hivyo anajivunia kukabeba kijukuu kake, kwa sababu kwamba kwani shida iko wapi? Kwa sababu kwamba ila waja wakienda ila waja akienda sio kosa, na sasa hivi Paula yupo kwa mama yake. Au hujamsikia Marioo akahojiwa juzi Wasafi? Sasa kwamba sio kushinda tu, ni anaishi nao humo. Kwamba bwana Kajala Masanja sio tu kwamba anaenda na kushinda basi na kurudi, hapana, bali ni anaishi kabisa humo. Kwa sababu kwamba ndio hapo sasa binadamu wana kazi kweli kweli. Kwa sababu kwamba Ubongo Kids Kibena Kibena ana mara gani huyo? Huyu akaja akasema mama ndege mama ndege. Kwa sababu kwamba Uncle T Uncle T, baraka baraka. Kwa sababu kwamba kwa nini okay. Akaja sasa pia kwamba eti bibi bomba anasema kwamba nimekumbuka kile kipindi Clouds TV. Huyu akasema kwamba why bibi bomba jamani. Huyu akasema kwamba bibi bomba ndo kumaanisha nini? Kwa sababu kwamba kajukuu kana rangi ya babake kabisa. Watu wanasema kwamba ukiangalia Japo ndo hivyo hawajaonyesha sura, lakini watu wanasema ile rangi ya mtoto ni ya baba yake, lakini pia watu wanasema vidore, si unajua tena, yani kile kidogo tu ambacho wameshakiona basi wameshaanza kufananisha. Wengine wanasema mara anafanana na Kajala na Marioo, lakini Paula hayumo, hafanani chochote kwa huyo mtoto. Kwa yeah, kila mmoja anaongea lake, lakini yote ni heri. Afanane na mama, mjomba, shangazi, bibi, ili mradi tu asifanane na jirani au ex. Huyu akaja akasema pia kwamba nilitaka nishangae hujampa jina la ubatizo mpaka sasa. Akasema kwamba jamani, caption tu mimi hoi. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Akasema kwamba mwenye jina lake yupo Mlandizi, Bibi Bomba. Akasema kwamba jamani, hivi Kajala Masanja anashindaga kwa mwanaye, amerudia comment by the way. Huyu akaja akasema pia kwamba kiukweli mimi napenda sana jinsi ambavyo hawataki familia kumweka mtoto wao kwenye mitandao ya kijamii. Ni kama ambavyo P-Funk Majani aliweza kusema na kuomba kwa kina Paula na Marioo kwamba endapo itawapendeza basi yeye angeliomba yule mtoto asiwe ni wa kumwanika sana mitandaoni. Kwa sababu P-Funk Majani anajutia malezi ambayo kamlea Paula ya mitandaoni na nini, akaona si sawa kabisa. Ndio maana hata yeye pia akaomba kwamba bwana, ikiwapendeza Marioo pamoja na Paula basi mjukuu wake P-Funk Majani anaomba wasimuweke kwenye mitandao ya kijamii mpaka pale labda atakapokuja kupata ufahamu mwenyewe na kuona labda ndo maisha yake yanategemea mitandao ya kijamii, basi atafanya mwenyewe. Unaona bwana, ni kama tu ambavyo Tanasha pia anasema NJ hapendi pia kumweka sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu huwezi ukajua baadaye atakuja kuwa nani.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.